Kwanza, ni makosa gani makubwa wazazi wanafanya wanapowafundisha watoto wao kuhusu mali?
Kila mtu anataka mali kusema kweli, na mali ni aina nyingi. Kuna yule mtu ana mali na mali yake ni akili na anaweza kuitumia kwa njia ambayo itamnufaa, na kuna mwingine ana mali ya pesa, yaani mali yake ni vitu ambao unaweza guza, na hayo tena inaweza kusaidia. Kuna mwingine mali yake labda ni watoto, na hiyo nasema ni mali, hiyo ni blessing yake. Na kwa hivyo hasa tukitaka kuongea habari ya mali, labda useme pesa hasa. Je, pesa ni blessing ama ni curse? Nasema ni vile ambayo wewe unaitumia ama vile wewe mwenyewe unaichukua. Kuna yule anachukua pesa kwamba ni ya kufanya mambo ambayo sio halali, kuitumia pesa vibaya. Ukiwa na pesa unaona wengine kama ni wajinga, ama unakuwa mjeuri kwa sababu ya ile mali unayo ama pesa unayo. Hata ukiwa na kisomo na wewe mjeuri, hiyo ni mali yako, lakini sasa unaitumia vibaya. Lakini hasa ile mali tunapewa na Mwenyezi Mungu, na ni vizuri sana hiyo mali tuitumie, ndio tuwezeshe watu wengine wafaidike. Kwa sababu hata ukiwa na pesa mingi sana na usaidie mtu mwingine, basi hakuna haja hata upate hiyo pesa.
Je, watoto wanaposhindwa kuwa vile wazazi wanavyowatazamia panapokuwa mambo ya mali, wa kulaumiwa ni nani?
Huwezi kulaumu, siwezi kusema makosa shida ni ya nani hasa, siwezi kulaumu mtu, lakini hasa ukiwa na mali wewe ukiwa mzazi, unajua wazazi wengi kama sasa waseme generation yangu hivi, tumekuwa wakati tuna grow pesa haikuwa mingi sana kwa wengi, unaona. Kwa hivyo sasa tulikuwa pesa ni shida, na mtu akilewa, wazazi walikuwa na struggle, vitu kama chakula labda haitoshi, mambo kama hiyo. Sasa mtu alipofanya kazi kwa bidii akawa na mali, sasa yeye hataki watoto wake waende wawe na ile experience yeye alipitia. Wanataka watoto wawe, bembeleza kidogo, mambo mtoto akitaka kitu basi anampatia. Na hiyo inaletaga shida saa nyingine, kwa sababu namfundisha ule mtoto vitu ambayo sio haziwezi kumpeleka mbele. Na nasemaje hapo? Kuna maanishaje hapo? Ni kwamba ukitaka mtu awe kama wewe, kuna zile vitu ulifanya zikakusaidia. Kwa hivyo ile elimu ulipata ya kupata mali, mpatie mtoto wako. Kama kuna shida kidogo, usimpatie tu pesa kwa sababu wewe una pesa ama kwa sababu iko rahisi hapo unaweza kumpatia. Ni muhimu sana muonyeshe kwamba uliweka bidii ndio ukapata hiyo pesa. Hiyo ndio muhimu. Ya pili kwamba unaweza kufundisha mtoto hiyo yote, lakini naye mtoto kwa sababu ya ile peer pressure, mambo mengine hivi, anaona wewe baba mama una pesa mingi, kwa hivyo mimi hakuna niweke bidii, na atakuwa anaitisha kwa nguvu. Na kuna visa mingi, kuna visa ambayo watoto wamefanya madhara kwa wazazi wao ndio waweze kuinherit ile pesa. So huwezi kusema ni mtoto ni mama, lakini kuna zile njia unaweza fanya ndio msaidie mtoto at least awe na hiyo understanding kwamba pesa haipatikani ovyo ovyo. Kuna mambo mengine vile vile, kama patie nipeleke nyuma kidogo, mtoto akiwa mdogo atakuwa anaitisha kitu, muonyeshe pesa haipatikani hivi hivi, sivyo? Mpatie kazi kama ni ya nyumba, mwambie nataka ukitengeneza kitanda yako, badili tuandike mtu anatengeneza kitanda yako, wewe utatengenezea kitanda. Akiwa tu mdogo, labda miaka 5 6 hivi, anajitengenezea kitanda. Hataweza kutengeneza vizuri, lakini umemfundisha. Sasa unamwambia kwa sababu umefanya hiyo kazi, nitakulipa pesa kidogo. Na ukimlipa hiyo pesa, muulize utafanya nini na hiyo pesa umemlipa ama umempatia.
Je, pesa nyingi inamaanisha kuwa maisha yako yatakuwa mazuri zaidi ama utakuwa na raha zaidi kuliko yule ambaye hana pesa?
Pesa yenyewe haiwezi kuletea raha. Okay. Kisomo yenyewe haiwezi kuletea raha. Okay. Ile muhimu sana ni kwamba raha inatokaga ndani. Lazima uwe na raha, lazima utafute vitu zingine ambao zitakufurahisha, na lazima kwamba uwe na purpose ya maisha yako, kwa sababu kama una purpose, then hata no matter how much money you have, it's useless. Okay? So it's not going to make you happy. Na kuna watu wengi sana tunajua kwamba wana pesa mingi lakini wana raha. Okay? Na kuna watu wengine hawana pesa lakini wana raha. Na kwa hivyo raha lazima itoke ndani. Raha na inatoka ndani ukiwa na Very clear purpose in life. Ujue maisha yangu nilikuja hapa duniani kufanya nini. Na ukishajua hivyo, basi ile pesa unapata utaitumia kwa njia nzuri. Ukiwa una purpose, itakuwa ukipata pesa yako unaitumia vibaya, either kusuppress watu wengine ama kujifurahisha ambao haina maana.
Je, kuna